Sasa kwenye somo letu la maagano taongea tu kwa namna ya kawaida sana ambayo itakuwa ni nyepesi kueleweka. Lakini tunaenda kuangalia mambo matano kuhusu maagano. Baada ya hapo tutakuwa tumeelewa mambo mengi sana, namna tutakapoendelea kufanya huduma, maisha yetu wenyewe na kuhudumia wengine, utafanya ukiwa na package ya maarifa. Tunaenda kuangalia mambo matano. Jambo la kwanza tunaoangalia kwenye somo letu linasema agano ni nini? Sehemu ya kwanza ya somo letu. Sehemu ya pili tutaangalia kufanywa imara au kudhoofishwa kwa maagano. Sehemu ya tatu tutaangalia kuhusiana na agano laweza futwa au linaweza likafanywa upya. Nikikuacha usipate shida, nitapofika hiyo sehemu nitataja tena. Sehemu ya nne tutakwenda kuangalia maagano ya kiukoo. Sehemu ya tano tutaangalia uchawi na ulozi. Kwa hiyo kwa hayo mambo matano ambayo nitayaweka kwa wepesi sana, dakika chache tutakuwa tumefika mahali pazuri. Haleluya. Haleluya. Mungu anajitaja katika Danieli 9:4 kwamba yeye ni Mungu ashikaye maagano. He is the covenant keeping God. Yeye ni Mungu mwenye kushika maagano, anashika maagano. Sasa tuanze kuangalia agano ni nini. Agano ni nini? Neno agano limetumika kwenye Biblia ya Kiebrania inayoitwa Tanakh, limetumika mara 285, ambapo katika hayo maeneo yote hilo neno linasomeka kama berith. Hapa kwenye somo langu nimeweka na maherufi herufi ya Kiyahudi hayatuhusu, ila linasomeka berith. Maana nyepesi ya neno berith maana yake patano. Patano. Kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Warren Wiersbe. Yeye anasema, amefafanua hili neno la Kiyahudi la berith kwamba lina maana tatu za kimsingi unapotamka neno agano kwa Wayahudi. Neno agano maana yake ni kula na au pamoja na, to eat with. Au kwa hilo neno la agano kwa tafsiri ya kula pamoja na, ikiwa inazungumzia ushirika, fellowship. Maana ya pili ya neno hilo berith la Kiyahudi la agano maana yake ni kufunga. Haleluya. Maana yake tunachambua hapa ili kama ni kwenye kuombea tunasema au tuna maagano naye hatumwachi, tuna maagano yetu. Yaani iwe rahisi hii uwezo kamili. Hii lugha mimi nakufundisha lugha ya kiroho, lakini na mapepo wakitamka maagano wanazungumzia hivi hata kama hawajajifunza neno zuri la Mungu. Tunaelewana eh? Haya. Sasa neno la pili hilo lenye maana hiyo berith, agano, maana yake ni kufunga, to bind, ikiwa inazungumzia kujidhatiti kwa kutenda, commitment. Neno hilo la berith, agano, linazungumzia kugawa, to allot, kugawa. Inazungumzia kutoa au kushirikisha, sharing. Haleluya, sharing. Huko mbele nitapotamka agano ndani mwako iingie hii maana hii ya to eat with, to bind ya kufunga, na pamoja na hiyo ya to allot ya kugawa. Inahusisha sharing maalum kabisa, ikizungumzia swala la Mungu akifanya agano anakuwa amejidhatiti kabisa kutoa na kufanya yale aliyoyaahidi, keeping of promises. Hilo ni tafsiri ya neno agano, patano, berith. To eat with, kula pamoja na, to bind, kufunga, pamoja na to allot, kugawa. Kwa hayo matatu kiaweka pamoja yanazungumzia kitu kinaitwa agano. Tafsiri ya pili ya neno agano kwenye Biblia sasa. Nikisema tafsiri ya pili nimeitoa kwenye Agano Jipya sasa. Agano Jipya liliandikwa kwa lugha ya Kiyunani kwa sababu ndo lugha ilikuwa lugha ya kujifunza, ndo lugha ya kisomi kwa nyakati hizo. Zilikuwa ni zama zinaitwa zama za Hellenism, Hellenistic era. Kwa hiyo kila kitu mtu alikuwa awe mjanja ni ajue Kiyunani. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Awe anajua Kiyunani. Ikawa ni nyakati za kujifunza mambo yote kwa Kiyunani tu. Kwa hiyo Agano Jipya, vitabu na zile nyaraka 27 vyote havikuandikwa kwa Kiyahudi, viliandikwa kwa Kiebrania. Amini kwa Kiyunani. Kasoro maneno machache ya Kiaramu. Sasa hilo agano Biblia ya Kigiriki inaitwa Septuagint, maana yake 70, maana yake the 70. Ndio Biblia ya Kigiriki ina vitu. Imetumia hilo neno berith la Kiyahudi, imelitaja kama diateke. Neno hili diateke lilikuwa linatumiwa kwenye ulimwengu wa kale ule wa Kirumi.
Tunautaja Greco-Roman world. Zama zile zote walikuwa wanatumia neno kutaja agano, wanataja diateke. Diateke ni ili neno la Kiyunani lilikuwa linahusianishwa na wosia wa marehemu. Last will and testament, wosia wa marehemu, ambapo maneno hayo hayakutanguliwa wala kurekebishwa, na ndio pekee alitumiwa kwenye kugawa mali za marehemu. Hata kama ilidhaniwa labda marehemu hakutenda haki sana, maneno ambayo alikuwa ameyasema ndio yalikuwa last will, wishes za huyo marehemu. Watayafanya hivyo hivyo kwamba amesema huyu mke asipewe nyumba, nyumba apewe huyu binti yake. Hata kama amesema mbona hapa hakufanya vizuri, hawakuthubutu kurekebisha. Ilikuwa ndio last will. Tunajifunza haya kwa sababu kanisa kama la kwetu liko kipractical zaidi, sio kanisa la maneno maneno. Tunaelewana eh? Korinto wa kwanza 4:20, maana ufalme hauwi katika neno bali katika nguvu. Sasa kanisa kama hili ni la matendo, lipo kimatendo, lipo practical zaidi. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo muda utapokuwa unahudumia akasema hapa hata mkifanya vipi hatuwezi kutoka sababu tuna maagano. Isije ukasema ameshasema Bwana ni ana maagano. Kwa hiyo tutajifunza tujue hata hilo agano hilo anataka kujitetea. Sisi tunao ufungo wake huko. Haijalishi imepita miaka 600 tangu waagane, yaani ni babu wa babu wa babu yake ndio alifanyaga. Sisi hatuhitaji hayo maneno yanayotishia sana. Tunaelewana eh? Ndio maana tunajifunza. Kwa hiyo kwa tafsiri ile ya Agano la Kale ya kula pamoja na kufunga na kugawa ambayo ya sharing, alafu kwa tafsiri hii ya Agano Jipya inayohusianisha agano kama maneno ya mwisho ambayo hayapaswi kutanguliwa, yaani hayapaswi kutanguliwa, linatumiwa zaidi hilo diateke kwenye wosia wa marehemu. Alichokisema ndivyo kinafanyika. Haleluya, haleluya. Sawa, nimetumia lugha za asili kukupa chimbuka la neno agano. Kwa ujumla tunaweza ku reconcile au kufanya consolidation, tukaamua tukujumuisha kwamba agano ni patano, ni makubaliano kati ya pande mbili, kunakuwa na two parties yanayoambatana na ahadi, promises. Lakini maagano ni kama ninakupa sifa za maagano, lazima yataambatana na kitu kinaitwa vigezo na masharti, terms and conditions. Sasa hivi hapa nikiuliza kwa watu wazima, ukiacha watoto ambaye hana simu ya mkononi, yani unaweza kukuta ni labda sijui mmoja na anaweza kwambia yake ipo kwa fundi. Kwa hiyo ni rahisi sana lugha nitayotumia ikaeleweka. Wengi kwenye kutumia simu unaweza kukupa ofa kubwa kwamba pata GB 3 za kutumia usiku. Watakueleza hapo nakwambia, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Terms and conditions apply. Zina apply. Kwa maana kwamba kama amesema hicho kifurushi ni cha chuo, uunge hauna laini ya wanachuo, itakukatalia. Ndio maana nakwambia kwamba vigezo na masharti vinazingatiwa. Wakikwambia kwamba hiki ni kifurushi cha masaa 24, haijalishi umeamua kutumia shilingi 20,000 kuunga bando la ikitimia masaa, hawakupi dakika 5 kwamba sisi tumia kidogo tunakuongezea dakika 5. Wanazingatia terms and conditions. Ule muda unapofika dakika 50, sekunde 59 ya 60 inapobadilika na kifurushi kinafungwa hapo hapo. Uwezo kusema jamani, unajua nimebakiza GB 15 ndani. Terms and conditions apply. Tunaelewana watu wa Mungu? Wale wanaongea vifurushi hapo zinabaki dakika 10 ndio wanataka atafuta hadi mtu akumpigia, wanaweza kanielewa zaidi. Haleluya. Kwa hiyo ili haya mapatano yanaweza yakafanywa kwa njia ya kitu tunakiita oath binding, kula viapo, ambao tunaita muda mwingine ni agano la maneno. Mfano mzuri katika Biblia ya hizi oath binding, kuna agano lilifanywa na Jonathan bin Sauli na Daudi mwana wa Yese. Hii ni aina ya maagano wanaita unequivocal oathing style. Wakawa andika kama unaandika maandiko, Samueli wa pili 25:3. Ongezea hiyo habari ya Jonathan na Daudi ni Samueli wa kwanza 18:3 mpaka 4. 3 mpaka 4. Samueli wa kwanza 18:3 mpaka 4. Kwa kuepusha muda mengi sitayasoma, ila naona ya muhimu nitayataja mwenyewe yanasemaje. Sasa kwa mfano hiyo ulioiandika ya kwanza Samueli wa kwanza 2, amini Samueli wa kwanza, Samueli wa pili 25 23:5.
Samueli wa pili 23:5 analizungumzia agano akisema lina taratibu katika yote. Yaani hakuna jambo ambalo kwenye huo hilo patano lenu utasema juu ya hiki hatukujadili. Kwamba sasa samahani bwana, unajua kwenye swala letu la mkataba wa nyumba hatukuzungumza swala la kwamba nikitoboa toboa ukuta kuweka flat screen kwamba hiyo muda inabidi niilipie. Sasa kunakuwa na taratibu katika yote. Linakuwa lina orders kwenye kila jambo kwamba bwana, kwa mkataba huu wetu ukifanya hivi kunakuwa na hiki. Ukifanya hivi sasa agano Mungu analifanya, Biblia inasema lina taratibu katika yote. Yaani hajaacha jambo jingine likabaki hatujui maelekezo yake. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Sawa. Kwa hiyo kuna hiyo unequivocal all things styles za kwa njia ya maneno, lakini agano pia linaweza likafanyika kwa damu. Linaweza likafanyika kwa, nitajibu na maswali mengine mengi kwa nini pasipo damu hakuna ondoleo. Hakukuwa na agano lililowahi kufanyika pasipo damu. Agano la Kale kuna watu tena hapa napata muda kuweka sawa na mambo mengine. Agano la Kale, Musa muda anawatajia hata zile amri na sheria alikuwa akiwatajia zilikuwa zinahusisha wanachinja na mnyama fulani. Yaani watu wanasema amina, lakini kuna damu ilikuwa inahusisha imwagwe kwanza. Achana na damu ya mwanakondoo ile ya Pasaka. Agano alikuwa limeanzia pale. Lakini huku na si niweke sasa hivi tu nimalizane nayo hii. Sije kwa mbele muda wakawa hautoshi. Tunaposema agano la kale hatumaanishi kamwe Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Na tunaposema agano jipya kamwe haimaanishi Mathayo mpaka Ufunuo. Hilo unapaswa ulielewe. Mungu anaposema kwenye Yeremia 31:31 hadi 42 kwamba nami nitafanya agano na wao, halitakuwa kama agano nililofanya na baba zao. Hamaanishi kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Hamaanishi hivyo. Tunaelewana watu wa Mungu? Unaposoma kwenye Waebrania 8:13 anaposema kwa kuliita agano hili jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Kitu kianzacho kuwa kikukuu ki karibu na kutoweka. Ana maana kwamba kuna muda inabidi kitabu cha Isaya sasa kiondoke na kitabu cha Obadia na Naum viondolewe. Agano la kale, agano jipya, hatuzungumzi hivyo vitabu. Kwa sababu sasa sio somo maalum, napiga panga hapo katikati na rahisisha kazi. Agano la kale ni agano la Sinai. Kushafanyika maagano mengi Mungu aliwahi kufanya na aliwahi kufanya na Ibrahimu na nani na mababa, akafanya na Nuhu, akafanya. Lakini agano la kale unaoisoma kwamba ni agano la kale. Agano la kale ukaona Mtume Paulo labda analishambulia sana, na mwandishi wa Waebrania tuseme juu wa kithiolojia anajulikana kiroro, kithiolojia anajulikana kwa sababu hakujitaja. Huyo mwandishi unaona kuna vita anaifanya kubwa juu ya agano la kale. Yaani analishambulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutofaa kwake. Yaani amelishambulia, alikuwa azungumzii vitabu 27 vya Agano Jipya na vitabu 39 vya Agano la Kale. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo Agano la Kale ni lipi? Ni agano ambalo Mungu alifanya na wana wa Israeli at Mount Horeb, Mount Sinai, ndio huo huo. Hilo ndio linaitwa sasa Agano la Kale. Agano la Kale linakuwa linazo terms za kwake. Unaoyasoma mengi kwenye Mwanzo, vitabu vitano vya Musa, ile Torah, na vitabu vingine utaposoma maelekezo na mambo mengi ni terms na conditions za hilo agano la Sinai la kwanza la kale. Na hivi tunavita jipya kwa sababu agano jipya ni lipi? Agano jipya sio Mathayo mpaka Ufunuo. Agano jipya ni agano la Calvary lilofanyika kwa damu ya Yesu msalabani. Ndio linaitwa agano jipya. Na hivi vitabu tunavita ni vya agano jipya. Terms and conditions za agano letu tunavipata kwenye hivi vitabu. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Ili siku nyingine usije ukakutana na watu wa dini fulani wakataka kusumbua sumbua. Sasa wewe mpe ujuzi aelewe nini nini, kipi kinakaa wapi. Na ukikutana na maandiko kwenye Galatia analishambulia sana agano la kale, moyoni mwako usiwaze kumbe Zaburi, yani inabidi yale ni neno la Mungu, hata yodi moja haitaondolewa. Haleluya. Haleluya. Sasa twende sawa. Kwa hiyo kuna agano linaweza likafanyika kwa njia ya maneno na kuna agano linaweza likafanywa kwa njia ya damu. Blood ties. Blood ties. Kwa njia ya sadaka za kuchinja kiumbe au kama zile za kwenye ulimwengu tunaoita Semitic world, ambako hata watu waliweza kuunganishwa undugu kwa kila mtu kunywa kidogo damu ya mwenzake. Hayo mambo yalikuwa yanafanywa kwenye huo ulimwengu. Wakawa wanafanya jinsi, lakini ilikuwa ni ishara ya kufanya agano. Haleluya. Haleluya. Aya, NB nota bene nimeweka hapo. Uwe makini sana na maneno. Uwe makini na maneno. Kwenye hiyo NB yangu, NB Weka full colon pale na kanukta kingine NB. Uwe makini na maneno. Kwa sababu gani unapaswa kuwa makini na maneno? Kwa sababu maandiko yanasema utakipata unachokisema. Utakipata unachokisema. Marko 11:23 kwa wale wanaotumia King James Version. Pale anaposema anasema kwamba you will have what you say. Ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia. You will have what you say. Utakipata unachoki. Hapo mstari wa 24 anasema na yote msalipo mkiomba aminini atakuwa yenu. Na mstari wa 24, 23 kwa amesema tu you will have what you say. Sio swala mpaka umeomba au uliyazungumza mkiwa kwenye jokes ukasema mimi mambo ya kuolewa hata sitaki kuyasikia au sitaki. Yaani haijalishi umeongea ukiwa una joke, neno linasema you will have what you say. Yaani ulichokisema ndio utakachokipata. Haleluya. Mliopitia status yangu nimemweka mdada mmoja mzungu anajitangaza mtaani kwa makelele. Kwamba jamani, mimi najua kupika, nipo single miaka 38. Najua kupika, najua kufanya, yani ibidi apite kutoa matangazo. Huenda amekuwa tunaita umri umefikia umri huko mjini wanataka umri wa kuitwa shangazi wa kanisa. Ila sio hapa, hiyo kule. Sasa anaanza kujitangaza barabarani, lakini huenda kuna mahali alijifunga kabisa, alijifunga kwa maneno. Mithali 6:2 anasema tazama, you are trapped, you are ensnared by your own words. Anasema tazama, umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Yaani ulichokisema kimeenda kuhusisha kufunga. Mithali 6:2. Mithali 18:20 na 21. 20 anasema tumbo la mtu hujazwa kwa maneno ya kinywa chake. Si mnakumbuka hiyo? Hapo kwenye 21 ndipo anaposema kwamba mauti na uzima vipo kwenye kinywa, kwenye nini? Kwenye uwezo wa ulimi. Tuwe makini na hivyo. Isaya 57:19 Biblia inasema, Mungu anasema mimi Bwana nayaumba matunda ya mdomo. Amani, amani. Yaani ukitamka amani, ukitamka unachotamka Mungu, yeye kazi yake unayotamka anayaumba matunda ya mdomo. Umetamka nini? Anayaumba. Haleluya. Haleluya. Ayubu yuko wapi? Jana ametufanyia imani kubwa kuliko tulionayo wote. Tulikuwa naye mjini kwenye maduka ya vyombo vya muziki. Toka njiani anatuambia kufika pale tumwambie yule mtu kwamba hiki kinanda tunakihitaji. Naona anataka atumie imani ya Yesu kwamba nendeni kule mtakuta punda na mwanapunda amefungwa. Sio kwao. Ila nyinyi mkifika pale anzeni tu kumfungua. Wakaanza mbona mnachukua mbona kwa Bwana anahaja naye. Sasa jana alituambia tukifika kule mtu wa kinanda tumwambie hiki kinanda tunakitaka. Akatuzidi imani, tukamwambia sio imani hatuna. Sasa tukamwambia hiyo imani itumie kwanza kwenye kupata sticks zako za kupigia drums. Ikifanya kazi tunaitumia na kwenye kinanda. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu anasema anayaumba hayo matunda ya mdomo. Anayaumba. Kwenye hiyo NB yangu kulikuwa na A ndio hiyo uwe makini na maneno. B yake inasema jiepushe, ili andiko tutapaswa kulisoma. Unayeandika andika hiyo ya pili yake kwenye NB, andika jiepushe na ngono au zinaa. Wakorintho wa kwanza 6:16 na 18 nasoma. Nasoma mstari wa 16. Anasema au amjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, maana anasema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Nadhani ningefaa sana kuwa mwalimu wa biology au kuwa daktari, maana kuna vitu mimi ninavyoongea sitaviwekea tafsida sana. Sio unaweka tafsida mpaka unapunguza makali ya neno la Mungu. Mstari wa 18 anasema ikimbie zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyie zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Jambo la kwanza ujiepushe na jamani, la kwanza uwe makini na ya kwanza ni maneno. Ya kwanza ni na maneno. Ila ya pili ndio nimeandika hapa, jiepushe na ngono au zinaa. Dunia kwenye kupakapaka rangi watataka watumie wachanganye na Kiingereza, utasikia ame sexy, yeye anatafuta hakuna chochote, inaitwa ngono, inaitwa zinaa. Yaani tubaki kwenye rangi hiyo blue inaitwa blue. Sio blue ni rangi inayofanana kwenye maji ya bahari. Blue inaitwa blue. Sasa neno la Bwana linasema uwe makini na maneno, kwa sababu kwenye hili somo mambo yetu ya maagano, maneno yana kazi kubwa sana, yani yana kazi kubwa sana.
Kanisa hili zuri, uzuri wake mkubwa sana ni pamoja na kuwa na vijana. Na rafiki yangu yupo Uingereza ameniambia kwa huko makanisa yamejaa wazee wazee, yaani vijana mpaka watu ambao wako aged miaka 70 na wastaafu ndio wapo makanisani. Vijana wataachaje mabichi huko na maklabu na manini? Kwa hiyo kanisani kukuta kijana ni ngumu. Na makanisa mengine wazee wanazidi kufa, kwa hiyo majengo ya kanisa yanauzwa. Ameniambia ni rahisi kukuta ni tangazo a church building for sale. Maana sasa hamna watu kuliko kana hiyo brown field, mnakaa na asset haina kazi yote. Kunakuwa na matangazo jengo la kanisa linauzwa. Ila sisi tuna faida sana. Faida yetu tulionao ni kwamba vijana tumejazana hivi. Na waandikeni vijana kwa sababu vijana mnachukia zinaa. Haleluya. Haleluya. Maneno. Kwenye maneno hakikisha wale ambao wanakuwa kwenye wengine ni mahusiano, alafu kunakuwa na maneno mengi ya kujifunga, maneno mengi meneno, kumbe uhusiano wenyewe ni wa semester ya kwanza, semester ya pili unabadili fashion. Wakija mwaka wa kwanza wengine container jipya unabadilisha tena fashion. Lakini maneno yaliyotumika kujifunga hapo ndio, yani mimi kama sio wewe na kuoa ndo sitaoa tena. Yani yametumika maneno mengi mengi mengi, maneno yamefunga yamefunga yamefunga. Sio mara zote utakumbuka kufuta hayo maneno yote. Njia ya kudili na haya ambayo huwezi hata kuyakumbuka inakuwaga ni kukaga sana na Yesu. Yaani umekaa na Yesu mpaka Yesu mwenyewe anaona ambavyo wewe uviona. So hey, una vumbi jingine hapa la kufanya agano fake hapa. Yaani sasa ulimwengu wenyewe sasa hivi watu Yesu mwenyewe yani ni mjomba sio, yani undugu uko mbali mbali kweli kweli. Tulikuwa na mshirika mmoja huko kanisa moja la ET, akija kuwaelezea msiba wa kwao mtachoka. Maana aliyefariki atasema yule, unajua babangu mkubwa alikuwa ana mke mwingine ila alikuwa hajajulikana. Sasa yule mtoto wake ana mkwe wake. Yule mkwe wake mjomba wake ndiye ambaye alikuja kuposa kwetu. Sasa yule mke wake alikuwa na mapacha wawili. Huyo pacha mkubwa, huyo pacha wake alikuwa na rafiki yake ambaye huyo rafiki yani ataelezea. Umeona hiyo kamba ilivyo ndefu? Ndio wengi mahusiano na Yesu, yani ikibidi wamuelezee kwao Yesu sio Mwokozi na Bwana. Yani ili upate nafasi ya Yesu kwake ni kama ndefu ya mpwa na vitukuu. Alikuwa na mjukuu wake, mjukuu akawa ana shem akawa na shemera. Yani ikaenda. Hiyo ndo hali halisi ya mahusiano na watu na Yesu. Yani kabisa tungesema tuanze kupekuana hapa maisha ya watu. Yaani mtu ni lini mara mwisho yeye mwenyewe kwa kumpenda Bwana akaamua usiku wa manane akapitia na Biblia kwa raha kabisa, na uko anamwabudu Mungu kwa raha na katenzi kaloni kidogo, anaabudu, anapiga magoti, wengine hayo hayapo kabisa, ni kwa sababu uhusiano wao na Yesu ni huu wenye kama ndefu hii ninayokuelezea hii, ndio umekaa kwa sura hiyo. Sasa ya namna hiyo ukiongeza na hayo maagano feki yanayokuwa mengi, hali za wengi sana huko rohoni yani zina utata mwingi. Yale ambayo sisi kama wanadamu hatuwezi kukumbuka vyote. Ili kurekebisha hapo sasa. Ilikuwa inamtaka mtu yani awe na Yesu na Yesu na Yesu. Ndio kuna mambo yanashughulikiwa hata kama hujakumbuka kuyaombea. Mpaka Yesu awe rafiki. Yohana 15:15. I'm no longer calling you slaves, I'm calling you friends. Na waiteni rafiki, nyinyi sio watumwa. Lakini sasa ni wangapi wanaotafuta wawe rafiki za Yesu? Mungu anaelezea Isaya 48. Akaelezea Ibrahimu, akamwelezea Ibrahimu rafiki yangu. Hiyo anaiongea Mungu mwenyewe. Yaani anaongea stories zingine lakini akamalizia Ibrahimu rafiki yangu. Sasa wenye kuwa na urafiki wanakuwa wako salama sana. Na huwezi kuwa na Yesu tusijue. Simba hawezi kunguruma hapo kwenye mji watu wote wasio. No one is terrified. Yaani mmekazeni eti mna amani kabisa. Sasa ndio Biblia inauliza hivi. Simba hawezi kunguruma kwenye mji afu watu wasitishwe. Tunaelewana eh? Na huwezi kuwa na Yesu tusijue. Ukiwa na Yesu utakuwa na vitu vya Yesu vingi. Yaani ukiwa na Yesu utakuwa na vitu vya Yesu vingi. Yesu ndo rafiki. Utakuwa na vitu vyake vingi, yaani kwenye urafiki kuna mambo mtapeana, mengine ya Yesu yani hujui hata alikupaga nini, lakini ukiwa na Yesu tutajua haifichiki. MD Daniel pale ni roommate wangu. Kuna vitu vingi vya kwake mimi navitumia kama vya kwangu. Yaani mpaka nasahau kama ni vya kwake. Yaani kwa ile tu ya si mnajua hiyo bond tu ya kubaki kama roommates. Yaani vingi naweza kuta naweza kukuta nipo huko nafanya kazi fulani nikagundua hiki ninachokitumia hiki cha Dani. Nimetumia earphone zake mpaka nimempa dota wangu, nilikuwa ndo ananiuza, amerudi juzi. Anambia hivi zile earphone zile ziko wapi? Ndio nikumbuka nimempa dota wangu wa mwisho. Yaani kumbe sio za kwangu mpaka na mimi nagawa. Mtu akiwa na Yesu, yani vitu vya Yesu tutaviona vitakuwa tu vingi, hauwezi kudanganya. Haleluya. Haleluya. Haya.
Kwa hiyo jambo la kwanza maneno, jambo la pili epuka zinaa. Biblia inasema mtu anayejiunganisha na kahaba anakuwa mwili mmoja naye. Akiwa ananukuu Mwanzo 2:24 kwamba na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Watu wanaokuwa wameungana kwa ndoa hawawi mwili mmoja kwa ile pete, maana kuna tamaduni hazina pete. Hawawi mwili mmoja kwa kile chakula tunachopanga mstari kula siku ya harusi, ingawa vyakula ni sehemu ya agano. Kutuwekea harusi kukiwa hamna kabisa tutapata tabu kidogo, ingawa nyinyi mtakuwa mmeoana, lakini sisi wahudhuriaji tutateseka kidogo, tutapata tabu sana. Haleluya. Haleluya. Kinachofanya wakawa mwili mmoja sio vyeti vile vya serikali kama haya wewe saini hapa na wewe saini hapa na wasimamizi wenu hawa mashahidi saini hapa. Vile sio vinavyofanya, sio vile. Muunganiko wao kwa kupitia tendo la ngono ambao huku nje tunaita la ngono kwa sababu inakuwa sio halali. Kwenye ndoa linabadilika inakuwa ni tendo la ndoa halali. Ibada takatifu kwa Mungu. Kwa huku hicho ndio kinawafanya wanakuwa sasa mwili mmoja. Na ndio maana agizo hapa la Bwana kwetu linasema epuka zinaa. Kwa nini uepuke? Ndio kitu pekee, yani kama mjaungana kwa maneno, aina nyingine ya kufunga agano, blood ties na vitu vingine vitahusisha huo uhusiano wa kimwili, mnakuwa mwili mmoja. Sasa unaonaje unakuwa una mwili mmoja na watu 20? Yaani wewe ni mwili mmoja, yani 20 in 1. Kusudio primary la kwanza la Mungu ni kwamba hao wawili, sio hao tisa, hao ni hao wawili. Ikae hivyo hivyo. Ikae hivyo hivyo. Kwa hakikisha unaepuka zinaa kabisa, yani hakikisha unaepuka zinaa. Epuka, epuka, epuka. Ibaki kwa sura hiyo. Kwa sababu hayo maagano. Okay, wengi wanapenda kusema ukiwa katika Kristo. Sasa ona hapo Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo. Kuna swala la Yesu kuwa ndani yako, hilo ni jepesi sana. Kuna swala la wewe kuwa ndani ya Kristo. Yesu anasema kwenye Yohana 15, anasema iweni ndani yangu, abide in me. Kaeni ndani yangu na mimi niwe ndani yenu. Mmeona hii simu? Mmeona hii simu? Hapo simu iko ndani ya? Sasa simu ni Yesu. Yesu kuja ndani mwako ni jambo jepesi mno, alishafanya hayo maamuzi. Kitendo cha kuamua kuacha enzi na uungu na vitu vyote, aje hapo anakula kula mikate migumu, haina nani, alikuwa ameshafanya maamuzi ya kuamua, ndio maana akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo uamuzi wa Yesu kuingia hivi aliufanya. Sasa kuna kazi ya Yesu awe mfukoni, alafu na huu mfuko uwe ndani ya simu. Hiyo bondi ndio inaweza kuhusika kutangua tangua na maudambu mengine ambayo kwenye maisha huku. Maana hatuwezi tukafundisha hizi watu wote kuna watu wametoka kwenye njia na Bwana amewatoa watu kwenye mapito tofauti tofauti. Lakini kazi ya kuyashughulikia mengine ambayo yalikaa ovyo ni pamoja na mtu akae ndani ya Yesu. Iweni ndani yangu, yaani kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Yaani huo mwingiliano hapo sio wa kawaida. Tunaelewana eh? Huo ndio utaweza kushughulikia na mambo ambayo kwa kweli hayakuwa yamekaa sawa. Tunaelewana eh? Lakini kwa uhusiano huu wa Yesu ni mjomba wa ndugu gani, wa nani, wa nani, wa nani, kumbe ni kabila tu huko kwenu huko na tabia kabila lenu. Yaani mada mtu ni wa kabila lenu basi tayari anakuwa ni mjomba. Sasa Yesu hataki aina hiyo ya uhusiano. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Vijana nawaambia haya muwe sawa. Dunia itatafuta kila namna ionyeshe kama ni mambo ya kawaida sana. Yaani mambo ya kawaida sana. Watatafuta namna wayaoji ionekane kama ni mambo ya kawaida sana, sio ya kawaida. Wengi hawapo kwenye nafasi zao kiroho. Alafu kwa sababu ya uvivu kuzirudia hawezi kuzirudia. Tunaelewana watu wa Mungu? Hilo linakaa hivyo hivyo na nime preserve hapa. Kuna mambo nimetunza, nimehifadhi tu kwa sababu Bwana ametuhurumia. Nitaka niwe mjumbe mkali. Ngoja tuendelee kwa sababu ya muda. Tumeshaelewa maana ya agano. Tumemaliza jambo la kwanza. Jambo la pili, yako mambo matano. Jambo la pili, kufanywa imara au kudhoofishwa kwa agano. Kufanywa imara au kudhoofishwa kwa agano. Kwa kuwa agano lina masharti, vigezo na masharti, terms and conditions, yakiendelea kushikwa kwa mkazo mkubwa. Naomba tuelewane. Si kuna agano jamani? Sasa agano lolote lina terms and conditions. Terms and conditions. Kabisa maagano yote. Neno lingine zuri, watu wa sheria hapo wanakuaga wana contract, si contract law. Sasa unakuja kuta kunakuwa na vipengele wanakuambia vipitie kwa makini hivyo. Unaweza kuwa kana kipengele kadogo yakasoma vizuri.
Alafu ukashughulikiwa. Juzi nilikuwa nasoma ushuhuda wa mchungaji mmoja, alipata scholarship ya kwenda kusoma Korea. Alipoenda mke wake naye akapata nyingine, naye akaingia. Kumbe kwenye vigezo mke wake akaenda na watoto wao wawili wote. Kwenye vigezo kwenye terms and conditions za hiyo scholarship, huo mkataba wa umesema kwamba ukija huku uthibitishe kwamba ukimaliza masomo unarudi. Sasa uongozi wa chuo na waliofanya hiyo waliompa hiyo sponsorship wakapata taarifa mke na watoto wake wote wameshafika Korea. Wakamuita akamwambia tumesikia familia yako imekuja huku. Akaeleza jamani wale wamekuja kivingine tu, akasema Watanzania wengi walikuja huku wamezamia hawajarudi tena kwao. Kwa kusema hivyo tuna cancel mkataba kuanzia leo. Terms and conditions, vigezo na masharti. Sasa kwa sababu mkataba alini agano linakuwa lina terms and conditions, vigezo na masharti, yanapokuwa yanaendelea kushikwa kwa mkazo mkubwa, strict adherence to terms and conditions, yanapelekea agano kuwa imara. Kumbuka hapa tunaangalia swala la agano kuwa imara au kudhoofishwa. Lakini upuuziaji wowote wa yale matakwa, requirements, matakwa ya agano yakipuuzwa yanaweza kupelekea kudhoofika kwa agano. Muda nimeandika hivyo, Mungu akanikumbusha kitu, kwa nikaweka kwenye mabano, nikaandika ingawa kudhoofika kwa agano sio kuvunjika. Wengi wana maagano ambayo yanapaswa kuvunjwa lakini hayajavunjwa, yamedhoofika tu. Na kwa sababu hiyo kuna mahali yatakuja kuleta shida. Weakening of covenants is not abolishment. Kudhoofika kwa agano sio kuvunjika. Kuna mlokole mmoja hapa mwenda mnamjua, labda alikuwa amekuja na moto au sasa mnakutania kule, ana time tena na Yesu. Ana time na haji ibada, haji anaweza kuwa na agano lililodhoofika na Yesu lakini halijavunjika. Kwa hiyo ikipatikanika namna nzuri, mtu kama anaweza karudi akawa tena mtu kumfaa sana Bwana. Kudhoofika kwa agano sio kuvunjika. Ushuhuda wa kwanza. Kwa sababu ya muda sitakupa shuhuda zote. Ushuhuda wa kwanza. Huu ni ushuhuda wa kweli umetokea. Kuna mama ambaye alianza kuteswa na mapepo majini kuliko kawaida, ila kujua yalianza kumtesa wakati gani. Tunaelewana watu wa Mungu? Akazunguka kwenye makanisa ya maombezi, akazunguka, anapiga huku, anatoka anaona kama bado bado. Anauliza jamani, kanisa gani nyingine la maombezi liko more powerful hapa? Anambia bwana, kule kuna nini nini wa upako. Anabidi Jumapili nyingine ana attend huko. Huku yanapigwa piga kidogo, anaona bado inaendelea. Anasema hivi jamani, wapi nyingine? Maana Dar es Salaam kuna majina ya manabii. Kuna manabii wana majina ya bunduki, kuna manabii mmoja anaitwa Prophet AK47. Mwingine yani na jingine ambao mpo kwenye kundi langu la ATG2 la WhatsApp, kuna mtu ametuma jana matangazo ya ibada yanahusu kukanyaga asali, kitu kama hicho. Ila yule mtu ameandika pale ni nabii anayeua matatizo yote. Yaani kuna mbwe, ile tangazo limejaa mbwembwe nyingi. Sasa tuyaache hayo, hayatuhusu. Amen. Sisi tunayo mengi ya kujadili, hapo tujadili na ya watu. Hayatatutosha. Sasa akazunguka kwa wote AK47, akazunguka kwa SMG, kwa mashine gani, manabii wote wa namna zote, ikawa bado bado. Lakini akamwambia kuna mtumishi mmoja wa Mungu yupo sehemu fulani, ila yeye huwa na Mungu ni kama anamuonyesha sana. Kwa hiyo akabidi afunge safari aende kwa yule mtumishi. Sasa muda yule mtumishi amemsikiliza na kutaka hizo stories za nimeombewa sana, maana naye anajinyenyekeza kwa Mungu, anajua kama kuna kitu kinatumika kwangu ni kwa neema ya Mungu tu, sikufanya chochote ili kukipata. Tunaelewana? Yeye anafanya kwa uaminifu mbele za Mungu bila kusema hapo kwingine hawajaweza, hapa ndio inawezekana. Mnajua nani? Ufalme huo huo mmoja na ushindani tena. Kwa hiyo huyu hakutaka stori zake za nimezunguka kwa nabii fulani akamkatisha, hayo usiyalete. Shida ni nini? Yesu akusaidie. Kwa hiyo muda anamuombea, muda anaanza kumuombea, mapepo akasema hata kitu hapa tunatoka, ila atatukuta nyumbani. Huyu ikabidi ishi sio kuyatoa. Akajua kama hapa swala yatatoka, atatoka kwa nguvu za Mungu zilizoko zinazotenda kazi ndani yangu. Lakini kuna issue manake. Kwa hiyo akamfungua, hapo akaanza kumhoji kwanza.
Nini hasa kipo hapo? Huyu akasema mimi hata sijui, ilianzaga tu ghafla ghafla tangu niko mdogo mpaka nakuwa mtu mzima, haijawahi kutokea siku yetu mambo ya mapepo, ingawa hatukuokoka, lakini hakukuwa na mambo ya mtu mashetani na nini. Akaanza kumuombea tena. Muda anamuombea akawa anaona vitu vinang'aa vinametameta. Kwa hiyo akakatisha maombi, akamwambia mama, nyumbani kwako una vitu kama dhahabu dhahabu. Yule mama mara kwanza akakataa. Akamwambia kabisa ni hamna kitu chochote, yani kama dhahabu. Ah, basi inaweza kuwa sio dhahabu zenyewe, lakini labda mapambo ya dhahabu na nini. Yule mama ndo akili kama Mungu akamsaidia kukumbuka. Akakumbuka na gauni lenye vishikizo, buttons ni pure gold. Buttons ni za dhahabu kabisa. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja eh? Akamwambia bwana, kuna gauni langu moja hii. Sasa yule mama akalifuata lile gauni, lakini alikuwa anataka zile dhahabu azikate azifiche. Kumbe sasa majini yanakaa kwenye dhahabu za kwenye gauni. Mnaona jinsi ilivyo issue ilivyokaa. Kwa hiyo ya kwanza nakumbuka ni kama awamu ya kwanza ni kama alipeleka bila zile dhahabu. Lakini alipopeleka na zile dhahabu, sasa dhahabu hazichomwe moto, kuchoma moto zinaendelea kung'aa. Kwa mnaojua dhahabu halisi. Lakini akateketeza gauni na zile nyingine akaenda kuzideposit tu huko, sijui kama ni toilet au ni wapi. Baada ya hapo kumfungua huyu mama, yale majini ndo akaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo alikuwa anatolewa huku, akienda nyumbani anapita chumbani anamuingia tena. Watu wa Mungu tunaelewana? Sasa mama akatafuta kujua, ndio akapata kisa halisi cha hilo gauni alilokuwa analitumia. Kulikuwa na mfanyabiashara mwingine wa kuchukua nguo si Uarabuni si wapi. Huyo mama alikuwa na majini yake ya kibiashara. Tunaelewana eh? Alikuwa ana majini mapepo ya kumsaidia kuboost biashara ichanganye fedha ziende vizuri. Sasa akawa na gauni lake lingine ndio alikuwa anakuwekea majini. Alikuwa amelitundika tu kama show, lakini alikuwa aliuzi. Kwa hiyo vifungo vyake ndio vya kuhifadhia majini ya biashara. Ila huko mbele akaona biashara haichanganyi vizuri. Akaona hapa bwana hii biashara haiendi vizuri. Akaamua kwenda kutafuta majini mengine. Sasa lile gauni akapata watu bora tu aliuze. Huenda kuna masharti aliyaacha. Nimesema terms and conditions. Kukiwa hakuna strict adherence au hayashikwi kwa mkazo mkubwa, yanaweza kudhoofisha agano. Kwa hiyo huenda huyu mfanyabiashara kuna baadhi ya maagano hakuwa terms, masharti na vigezo hakuwa hayazingatii, yakapunguza utendaji wa yale majini kwenye gauni. Lakini kudhoofika kwa agano sio kuvunjika kwa agano. Kwa hiyo gauni akaliuza pamoja na nguo zingine, maana amepata majini mengine yako so hot yenye biashara inachanganya pale, wateja kama wanafutwa hivi kwa nani huko. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa kumbe majini kwenye gauni hapo yamepunguza tu kumsaidia kibiashara, kuna masharti afuate. Huyu mama aliyenunua gauni akaanza kuteswa na majini. Watu wa Mungu tunaelewana? Tunaanza kupata kidogo tafsiri nzuri hapo ya kuhusiana na maagano, si ndio eh? Sawa. Katika Biblia tunaona Mungu alifanya agano na Ibrahim na vizazi vyake, Mwanzo 17:7. Lakini mstari wa 9 wa Mwanzo 17. Mungu anamwambia njia ya kulifanya hilo agano liwe hai au liwe imara. Kwamba ili agano nafanya nawe na Ibrahimu hapa na vizazi vyake, ili liwe hai, ili liwe imara, litategemeana sana na ushikwaji wa matakwa ya hilo agano. Naomba nisome Mwanzo 17:9 kutoka kwenye New Living Translation. Inasema hivi, then God said to Abraham, your responsibility is to obey the terms of the covenant. Hiyo ni Mungu anamwambia Ibrahim, ashampa ahadi kubwa, mstari wa 7. Mstari wa 9 anamwambia kwamba then God said to Abraham, your responsibility is to obey the terms of the covenant. You and all your descendants have this continual responsibility. Kwenye Kiswahili inasemaje? Kwenye ambaye amefika hapa, asome kwa haraka sana. Ambaye anaongea kwa spidi kama mimi.
Biblia inasema 17:6 anasema, Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ushike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Ehe. Asante. Sasa unaona andiko hilo huku linasema then God said to Abraham, your responsibility is to obey the terms of the covenants. Kutoka kwenye Biblia inaitwa New English Translation, inasema mstari wa 9 anasema then God said to Abraham, as for you, you must keep the covenantal requirement I am imposing on you and your descendants after you throughout their generations. Kwa hiyo kuna swala la agano, lakini kuna requirements, Matakwa, vigezo na masharti vya hilo agano. Mungu anamwambia, yani wajibu wako wewe ni kushika tu, kama unataka libaki liko hai, ni kushika tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumejua kwamba agano linaweza likadhoofika au likawa imara. Tunaweza tukaishi kwenye wokovu, tunalo agano tumefanya na Bwana, lakini agano linaweza kuwa dhaifu au likawa likafanywa imara kulingana na kushika matakwa ya agano. Tunaelewana jamani? Mnaona Yesu anatembea na wanafunzi, anawaambia imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Hapo alikuwa anatoa terms za agano. Tunaelewana eh? Kwa hiyo mtu yeyote akaamua kupuuzia maombi, akapiga wiki ya kwanza hamna maombi, kaongeza wiki ya pili siku 14 hamna maombi, kaongeza wiki ya tatu hakuna maombi, asidhani anabaki sawa. Terms, yani miongoni yote unayosoma kwenye agano, Mathayo mpaka Ufunuo, zote huko ndani kumejaa terms na conditions za agano. Ukiwa hakuna strict adherence, ukayashika hayo matakwa kwa nguvu sana, agano lako linadhoofika. Ndio mnamsikia mpendwa mmoja ananyanyaswa na magonjwa muda mwingine. Sisemi hapo anze kufikiria nani ndani anaumwa, kusema huyu atakuwa ashiki maagano ya Bwana. Mifano mingi hiyo ni ya outsiders. Tunaelewana eh? Lakini kumbe maagano yale mazuri sana ya Yesu kwamba jamani kwa kupigwa kwake, anasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Hiyo sasa achana na kule unapojua, mimi nazungumzia huko kwenye Petro 2:24. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Hawa walioponywa wanakuta ndio wahanga wa magonjwa, victims kuliko kawaida. Kwenye madeski ya hospitali hawapungui kwenye foleni. Kila hospitali ya kwenye mji ameshafungua faili. Sasa agano hadi zote au zote zinaweza zikawa ni hafifu kwa sababu ya ushikaji wa matakwa ya agano. Watu wa Mungu tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Mimi na balance kweli. Kweli kwenye kuibalance ndio tuseme mtu ambaye wiki iliyopita tulimtembelea hospitali akiwa anaumwa, huyu kwamba huyu uhusiano wake na Yesu utakuwa una kashida shida kwa hapa havihusiani. Ila tumekataa kunyanyaswa na magonjwa. Amen. Amen. Kwa sababu ya muda, naomba tuangalie sehemu ya tatu. Angalau tu tupate concept. Tupate na muda wa kujadiliana. Sehemu ya tatu inasema agano linaweza likafutwa, likawa abolished. Abolishment of the covenant, au likafanywa upya. Au likafanywa upya. Maagano yanaweza kufanywa kati ya pande ambazo ziko sawa kwa ukuu, au mkuu akafanya agano na mdogo, superior to inferior covenant. Yanaweza kafanyika namna hiyo, au kila upande utakuwa unawajibika kushika agano. Na hapo ndipo Mungu anapotajwa kwamba yeye ni Mungu ashikaye maagano. Hapo kwenye Mungu ashikaye maagano, he is faithful to keep all of his promises. Anakuwa kama ameahidi atafanya, anakuwa ni mwaminifu kufanya ahadi zake zote. Inapotokea Mungu amefanya agano, yeye anakuwa ndo superior, yeye ndo mkuu. Kama matakwa ya agano yatavunjwa kwa kiasi kisicho na tiba, tunaita non remediated. Yaani mnajua tu hapo tukisema nani hajawahi kukosea chochote tangu aokoke, ingawa sitaki kutumia Mhubiri 7:20 kwamba wala hakuna mwanadamu asiyefanya dhambi kabisa, akatenda mema tu asitende mabaya, maana kuna watu wanatumia hilo andiko kuhalalisha makosa na dhambi. Mungu aturehemu. Sisi hatuko hivi. Sisi terms and conditions zetu, aliyezaliwa na Mungu atende dhambi, maana uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Si hiyo ndio terms and conditions ya kwetu. Mtu asiibeibe kule alafu atake aweke kama utetezi. Kwa hiyo hata waliokoka unaweza akakosea hapa, akakosea na hapa, akakosea na hapa. Haina maana ndo agano ndo lilikuwa ndo limevunjwa na Mungu ndo anakuacha. Lakini kama terms na conditions za agano zitavunjwa kwa kiasi kisichokuwa non remediated, yani imefika kiwango yani hakina kitu, basi Mungu anaweza kulivunja agano, ingawa ni kweli mwenyewe alikuahidi, lakini anaweza akalivunja agano. Samueli wa kwanza 2:30 anasema hivi, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nilisema. Hapo anajitaja kwamba ni kweli nalisema kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele, lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wameniheshimu, wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau. Aisee, Mungu ndio jeuri kweli kweli. Anasema wao wanaonidharau nitawahesabu kuwa sio kitu. Sasa Mungu anaongea hapa na kuhani Lawi, mtoto wa Yakobo. Ni mtoto wa Yakobo, si ndio? Si ndio? Lawi muda anafanywa allotment ya makabila na kila kitu. Kabila la Lawi Mungu akalitenga ili ni kabila kwa ajili ya utumishi tu. Hawa hamna kulima, hakuna nini. Nyinyi wengine huko makabila mengine 11, nyinyi limeni mlete huko. Zaka leteni kwa Walawi.
Kitu nini, mna ng'ombe, ukiwa na ng'ombe 10, ng'ombe wako mmoja kwenye miji, kwenye Levitical cities, miji ya Walawi. Kila kitu Mungu aliliweka hivyo. Lakini Mungu aliweka agano huyo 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 anaongea na Eli kuhani kwamba ni kweli Bwana, nisema wewe baba yako ukoo wenu wa Kilawi mtakuwa mbele zangu daima. Anasema sasa hili jambo liwe mbali na agano, linaweza likafutwa likawa abolished, au linaweza likafanywa upya. Ingawa ni Mungu anasema ingawa nalisema, lakini ninaenda kuabolish huu mpango niliousema. Haleluya. Haleluya. Mungu aliagana na Ibrahim, lakini alifanya imara agano mpaka Isaka, Mwanzo 17:21. Kwa kuwa Isaka hakuwahi kuchakachua terms za agano. Tunaona hapo juu kwa habari ya Lawi, Eli kuhani alifanya agano litanguliwe. Si mnajua kilichofanyika? Eli kuhani alishindwa kurefrain, kuzuilia uovu kwenye familia yake. Mungu kwa hilo lilimuzi akaamua kuabolish, akasema kwa hapa hapana, ninaondoa hapa. Yaani Eli anaona mtoto wake, kulikuwa na mabawabu. Mabawabu ni door keepers. Walikuwa wanakaa, kulikuwa na wadada kwenye mlango ya hema, kwenye wanakuwa wamesimama kwenye milango kama mule, ndo mabawabu hao. Sasa hawa watoto wa Eli, Hofni na Phineas, vurugu tu kwa hekaluni. Yaani ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Yaani watu wanakuja kutoa sadaka pale, wao wanafanya mambo wanajua cha kufanya. Lakini ni mradi tu nyama ambazo sio za kula wao ndio wanajisevia, mapaja ya kuku yote wanakula. Yaani ni vurugu tu. Wakimaliza hayo na wale mababu wadada wa milangoni wanaenda wanazini nao. Baba wao anajua ila anafanya kama haonioni vizuri. Akapokea maonyo na Mungu akamwambia hiyo sura soma vizuri. Akamwambia na hii ndio ishara. Mwanao Hofni na Phineas watakufa wote siku hii. Wote siku moja. Na hiyo siku hiyo nao utaanguka ghafla utakufa. Mungu akishasema, Mungu ni Mungu, Mungu sio mwanadamu. Walienda kujipeleka kwenye kavita fulani, Samueli kwanza sura ya 4. Sanduku la agano limechukuliwa, watoto wa mfalme Hofni na Phineas na wameenda. Wakashughulikiwa kokote wawili. Yaani kama Mungu alivyosema, wote wakafa. Mjumbe anamletea habari Eli, Eli alishakuwa babu amekaa kwenye kiti. Akasema I say, wanao wote wawili huko vitani washakufa. Na yeye mwenyewe akaanguka akavunjika shingo akafa. Yaani Mungu aliposema inabakia tu vile vile. Sio walikuwa wapewe nafasi ya kutubu. Maana nafikiri kwa kwanza kumwangukia Mungu, agaegale pale chini, yani kwa Mungu amrehemu na yeye akaacha unabii utimie. Likatokea vile vile kama alivyoambiwa. Lakini Mungu akiweka agano, kama kutatokea na mambo uvunjifu wa terms, vigezo na masharti kwa kiwango ambacho ni non remediated, Mungu analibadilisha hilo agano. Ingawa amekuahidi kwamba utashuka kaburini ukiwa mwenye wingi wa yani mwenye siku za kutosha ya amini Ayubu 5:26 27. Pamoja na hiyo ahadi hiyo hiyo hiyo. Nakwambia terms na conditions zisipozingatiwa zikafikia kiwango cha hicho nani remediated, Mungu akiondoa agano unazikwa na miaka 27 kabisa, yani kabisa, wala ile ahadi kule haijafutika. Yaani kule ahadi ya Mungu imebaki vile vile, lakini haijatimia kwako. Unaenda kulala pema peponi. Sijui nani anasemaga kulala. Mimi kwenye hivi huko wanalalaga kweli huko maana tuone utaratibu wa kufanya booking ya vitabu vitanda vya 6 kwa 6, 5 kwa 6, maana sijui nani alianzisha hayo mengine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haya. Katika Wafalme wa Kwanza 11:11 tunamuona hapa huyu mwana wa Daudi ambaye alivurunda Sulemani. Jamani, mnamfahamu Sulemani? Napaswa nifike mpaka muda gani? Sije nikakuta hapa naanza Yaani pamoja na kuweka hapa simu niwe naangalia muda kumbe na nani. Okay, Sulemani au tumwache. Twende sehemu ya 4. Sehemu ya 4 inasema maagano ya kiukoo. Natumia dakika 2 hapa. Kuna somo tutajifunza siku zijazo inaitwa nafsi iliyojengwa. Nafsi za watu zinaweza zikauzwa. Sasa kunaweza kuwa na mabibi na mababu kwa sababu zao wenyewe wakawa walijiuza nafsi zao kwa pepo wabaya, wakafanya kitu kinaitwa oath bond.
Wakafanya viapo kwa hilo agano kwa liwahusu na watoto wao na watoto wa watoto wao, labda mpaka vizazi vijavyo. Sasa maagano haya yanashikiliwa na mapepo, majini, roho baya ambao kimakosa walipewa jina la roho za familia. Hakunaga hicho kitu, ni mapepo yale yale tu. Tunaelewana eh? Ni mapepo yale yale, yale yale. Sio kafikiri kweli mtu anasema amejua na bibi yake, amemuona bibi yake ndotoni kwamba ni bibi yake kweli. Ni pepo tu, bibi yule hana nafasi ya kurudi. Mungu hajaumba huo utaratibu wa watu wanaokufa waje kuwasalimia na kuwaelekeza na kuwaonya. Huo utaratibu kibibilia haupo. Ayubu 7:9. Kama wingu lipoteavyo ndivyo ilivyo kwake ashukaye kuzimuni. Kuzimuni. Hatazuka tena wala mahali pake hapata mjua kamwe. Huo ndio msimamo wa mwisho wa Biblia. Kwa hiyo swala la ulitokewa na shangazi yako, aliyekuja kuwa shangazi alikuwa ni pepo, kwa ameimpersonate, amekuja kwa sura ya shangazi, ila ni pepo mchafu. Kwa hiyo watu wakuja kujua wakayapa majina mazuri roho za familia zinakuwaje za familia. Mungu akuziumba na hilo jina takatifu zuri hivyo. Ni mapepo yale yale tu, tunaelewana eh? Sasa hawa wanaotajwa kama roho za familia, family spirits, hawa pepo wachafu hutumia sura za marehemu tofauti tofauti katika ukoo na kuwatokea watu kama mizimu. Kuwatokea watu kama mizimu. Ikumbukwe hakuna roho ya marehemu na okay, hiyo imezungumza. Jitai, okay, kuna mambo hapa inabidi kwa sababu yatahitaji ufafanuzi mwingi na yaacha. Yale mateso ambayo yanawakuta watu yakihusishwa na roho za familia au maagano ya ukoo ni majaribio ya yale mapepo katika kutafuta kuona hivi vizazi vipya vinashika requirements, matakwa ya yale maagano walioagana wazee wao. Jamani, tunaelewana? Mnafikiri alikuwa anatafuta kitu gani? Yaani kuna bibi huko mmoja, bibi mchawi, bibi si nini, aliagana na hayo mapepo. Sasa mnakuja kuta wewe upo mjini una katoto kako kwa darasa la 6, kama ndio hivyo hamna kinga ya damu ya Yesu, kanateswa na mapepo. Sasa sema yanatafuta nini? Mkitafuta sana mnajua kuna requirements zimeachwa. Sasa mapepo hayazeeki kwamba na yenyewe yana miaka 40,000, kwa hiyo zenyewe ni roho. Kama ni ya babu ya bibi sio na nani, yataanza kudai zile requirements zizingatiwe. Ndio mwanzo kuanza kumtesa mtu. Unasikia mtoto wako huko shuleni anaanguka mapepo, anafanyaje? Walimilikishwa nafsi zao na mabibi na mababu na wa mababu wa mababu, waliweka agano likawahusisha hadi hao wengine. Kwa hiyo yale mateso, mwingine anateswa kwa magonjwa, kwa nini? Mnampeleka hospitali haoni kitu. Yale mateso akienda kwa mganga ndo anaambia bwana kuna atapika pika pale manyanga yake, atajitingisha tingisha, atapandisha, anaambia kuna agano bibi yenu alisema hivi. Kwa hiyo inabidi kuanza leo mwanze kufanya hiki na hiki, na mkifanya hayo mambo, ati mambo yanakuwa shwari. Jirani yetu mmoja mapepo alikuwa anamjia, namtaka tu awe mganga. Yaani asipofanya kazi za uganga na ajue hata alifundishwa na nani, lakini ajui vifaa alipata wapi. Tayari sebuleni kwake anatibu watu kiganga. Akisema aache ile kazi afiche vitu vunguni, anaumwa magonjwa ambayo hospitali hawaelewi. Usalama wake ulikuwa ni kufanya uganga. Kumbe maroho ya uganga yalikuwa yamefanyishwa agano na vizazi vijavyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna mambo inabidi ninalazimika kuyaacha hapa, alafu tuna naniu. Jesus. Jesus. Onyo. Nimeweka kwa herufi kubwa hapa kwangu. Kuna mambo mengi ya kitamaduni hayana asili ya mwilini bali rohoni. Yalikuwa imposed, yaliingizwa na mapepo kama tu ingredient. Yaani ni kakiungio fulani hivi kachumbari tu ya kuchochea yale maagano, yanachochea zile terms and conditions za yale maagano yaendelee kuwa hai. Hivyo ni hatari kwako Mkristo muamini kushiriki ovyo mambo ya kimila na kidesturi. Ukitembelea kijijini kwenu kwa mfano, unaweza kukuta kuna mambo labda ya kuchinja mnyama kwa kumsongoa. Kuna siku nitamka hapa kusongolewa, tazama hilo neno gani hilo? Msomeni Biblia, limetajwa Matendo 15, Matendo 21, hilo waraka akasema waambieni wanaoamini wa taifa wajiepushe na nyama zilizosongolewa. Kama kuna mnyama anakufa kibudu huku ananyongwa tu anafanyaje? Akachinjwa bila damu bila nini nini, ndio hiyo inaitwa nyama ya strangled meat ya kusongolewa. Sasa ukakuta wana desturi kama hizo za kupeleka labda si kule kijijini kwetu wanapeleka pombe makaburini. Kwa hiyo zinakuwa kwenye robo zile wanaweka, akija kesho yake asubuhi wanakuta ziko empty. Na shukrani nyingi zinatolewa kwamba wale marehemu wetu wamezipokea. Lakini nilikuja kupewa siri kwamba kuna mababu tu wa kijijini wanazizungukia jioni wanalamba. Kwa hiyo jiepushe, yani ujiepushe sana. Usijifanye ndio mtamaduni sana. Yaani wewe ndio unifaa umeshika sana utamaduni za kikwenu. Hatari hiyo.
Tunaelewana watu wa Mungu? Mpaka baadhi ya traditional dances, ngoma za kienyeji, ingawa sio zote, ila ziko ngoma za kienyeji, uwe nazo makini. Yaani zilikuwa imposed na mapepo. Lengo ni kuactivate tu maagano yale yale ya kikwao, ya kiasili. Nyinyi mnafikiri ni utaratibu wa kawaida, mnafikiri kwa nini hazilingani? Mimi siku hizi naishi uwayani huko. Watafunga mafurunga miguuni, wakianza kuchezesha hapo hivi, hatari kweli kweli. Hiyo kila mtu akule anajua, wanafunzi wote siku ya michezo kunakuwa na sehemu wanafunzi wanaoja kucheza hivyo. Yaani unasema hivyo walijifunza wapi kwa huu stadi mkubwa? Unaweza kudhani mambo ya kawaida. Some of the traditional dances zilikuwa imposed na mapepo. Tunaelewana? Usijifanye ni mtu wa utamaduni sana. Sisi sio wazungu, lakini hata kwenye yale ya kwetu ya Kiafrika kuna mengine kabisa yana affiliations. Kuna namna ya mshikamano na kazi za kipepo za kuyachochea maagano. Tunaelewana? Na mnaotoka pwani ndio mmeona kule. Siku hizi pwani kumekuwa na mambo ya ajabu. Yaani pwani kumekuwa na mambo, wanacheza vigodoro vimepitiliza sasa mpaka watoto wapo, wamama wanacheza, anaondoa nguo ya kwanza, wanacheza. Ikishafika jioni jioni hao mpaka wanabaki hamna nguo kabisa. Hapo watu wanafikiri mambo ya kawaida, ni vitu vimekuwa imposed na mapepo. Tunaelewana watu wa Mungu? Uwe makini sana. Hata majina. Kuna majina mengine unajua unaweza ukaitwa jina baya sana, lakini kama ndio upo na Yesu hivi sana, hata jina baya inaweza kuwa alifanya kazi yoyote. Sasa watu wenyewe kwa sababu na Yesu mwenyewe ndo amekuwa hivyo mjomba wa mbali sana, basi bora tu tukataze na haya. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Paulo, neno jina Paulo, ulimwengu wa Kiyunani neno Paulo maana yake msomi, lakini jina lake lenyewe limetoka kwenye Kilatini, maana yake mdogo. Unafikiri ikiwa mdogo na anakuwa mdogo kweli kweli? Anakuja kwa bonge super, anakuja kwa super power apostle mmoja sio kawaida. Kwa hiyo jina linaweza kuwa ni baya, lisifanye kazi kama una mahusiano thabiti sana na Yesu. Lakini kwenu ninyi mnaonisikia leo nawaandikia. Usije ukasema huyu mwanangu nampa jina la bibi, jina fulani la kikabila kabila, kumbe jina mnaona jina linatumwa toka kijijini kwenu, aitwe jina fulani la bibi yake marehemu. Kumbe ni kutafuta namna ya kupass down, wanapasisha lile agano, maagano yaende yaendelee huko. Tunaelewana eh? Tunaelewana watu wa Mungu? Mkawe makini sana na mambo yote yanayohusu tamaduni tamaduni. Bora kusema unajifanya ni wa kimjini mjini, ukienda una mambo mengine wanafanya, unasema haya hapa haya sifanyi. Usiseme tu nimechangia hela ya kununua mbuzi wa kutolea nani, lakini mimi mwenyewe hadi hela uliochangia kununua mbuzi umeyashiriki. Ukawe makini sana, wakikuona upo upo vipi, sawa tu. Ukitengwa huku Bwana anakukaribisha kwake. Zaburi 27:10. Naomba tumalizie kwa dakika moja hapa uchawi na ulozi. Dakika moja nataka nimalize uchawi na ulozi. Uchawi na ulozi unapofanyika. Ninaposema uchawi ulozi, si mnajua jamani? Haleluya. Haleluya. Sio ulozi mti. Kuna ulozi mti. Yeremia 1:11-12. Unaona nini? Naona ufito wa ulozi. Ulozi ile almond tree soy. Hii ni ulozi miongoni mwa enchantments za kufanya ni katika aina za witchcrafts. Sasa usipate shida, ila ni uchawi na ulozi. Ulozi ni neno la Kiswahili. Hivi huo ulozi si ndio uchawi, ndio kuloga na mambo mengine, si ndio? Wanaloga kwa kutumia mafundo, wanaloga kwa kutumia nini? Haya. Twende mbele. Sasa uchawi unapofanyika, sio vile vifaa vya kichawi ndio vinafanya hayo mambo yafanyike. Bali kunakuwa na mapepo ya ulozi na uchawi ndiyo yanayoshikilia viapo, manuizo na mazindiko. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama mlichinja mbuzi mkafukia kichwa mlangoni, kunakuwa na pepo jini anayeshikilia hilo agano la damu. Kama mtu amefungwa tumbo asizae, na mganga au mchawi alichukua labda uzi mwekundu, ukaona anaufunga, sio amechukua aina gani ya kijiti, amefunga kwenye kamfupa, akafanya fanya hayo mambo, sio ule uzi ndio umefanya huyu mtu asizae. Ule uzi umetumika tu kama medium, ni mawasiliano tu ya kipepo, ni physical article ya kutoa mawasiliano tu, physical article to spiritual altar. Ni kifaa cha kimwili kinachowasiliana na madhabahu ya kiroho. Tunaelewana watu wa Mungu? Kinachofanya kazi ya kulishikilia lile tumbo lisizae au lisishike mimba sio huo uzi, bali ni jini au pepo la ulozi ambalo hiyo issue inakuwa iko entrusted kwake. Tunaelewana jamani? Anakuwa ameaminiwa yeye, yani yeye ndo amepewa alishikilie. Kwa hiyo mtu anaweza akafungwa uzazi, akahangaika na matibabu, akafanyaje? Yaani mkafanya vyote vyote, isitungwe mimba kamwe. Kumbe tu ni kwa sababu kuna sehemu, kuna kitu uchawi na ulozi ulifanywa na pepo ameshikilia. Nalo litafanya kazi yake kwa uaminifu. Kama huyu mtu akienda kwa mtumishi mwenye nguvu chache, kimo kidogo cha cheo rohoni, akikemea kile kifungo, huyu pepo jini aliyekabidhiwa kushikilia, anaweza akaamua tu aendelee kushikilia, kisifunguke. Haleluya. Maana mamlaka au nguvu iliyoamuru aachie ni ndogo. Kumbuka mzazi mwenye mtoto mwenye pepo bubu.
Mnakumbuka Mathayo 17? Yule mzazi alikuwa na mtoto ambaye ni bubu na kiziwi. Akamchukua akampeleka kwa wanafunzi wamuombee, wamtoe pepo. Biblia inasema hawakuweza. Tunaelewana eh? Ila akampeleka kwa Yesu, Yesu akamwambia wewe pepo bubu na kuamuru mwache, akatupa akaenda. Wanakuja kumwambia Yesu, mbona sisi tulikemea hivi ikashindikana hapa Yesu na nini? Akamwambia haya, najua mnatoa mapepo kuna kiwatuma. Ila akamwambia of this kind, ya aina hii haitoki mpaka kwa kufunga na kusali. Sasa tafsiri yake hapo nyepesi. Kama atakuwa anaamuru, yani mtu amewekewa utasa wa ulozi, anayeamuru kifungo kile kifunguke. Yule jini ambaye yuko entrusted ashikilie kulitunza hilo, akiona amri inatoka kwenye mamlaka ndogo, ana moyo zake kwenda kushikilia. Ila ikija amri kubwa yenye nguvu kuliko